Usikubali ubize wa Mungu ulete athari kwenye maisha yako. Unajua Mungu anaweza akawa bize na wewe, alafu wewe haumpi nafasi. Pia hilo ni tatizo. Pia hilo ni nini? Ni tatizo. Mungu yuko busy. Ni sawasawa mtu anakushughulikia, anakuhangaikia, lakini haoni wewe uko naye na wewe. Wewe sasa Mungu akikushughulikia, wewe sogea karibu. Haleluya. Sogea karibu. Haleluya. Manake hata mwanadamu akikujali sana, alafu akikuona uko mbali, anaachana na wewe. Mungu ndivyo alivyo, yuko busy na sisi, lakini anataka uwe karibu. Utambue kwamba yuko busy na wewe. Usipotambua, anakaba. Hilo ndio neno la Mungu usiku wa leo. Haleluya. Ndio neno la Mungu usiku wa leo. Anakwenda kukurudishia. Sikiliza. Mungu anakurudishia, sio mchezo. Utaandika Ayubu 42 10, 42 mstari wa 10 mpaka 12. Ayubu alipoteza kila kinachomhusu. Alipoteza kila kitu kinachomhusu. Kuanzia mali, watoto, nyumba, akadhulumiwa, vingine vikapotea, vingine vikapigwa, akawa mtupu, hata nguo ya kuvaa hana, ni majipu tu, majipu mwili mzima, amepotea. Lakini nikafurahia kipande hichi cha maneno, kipande hichi cha mistari kinasema, basi hivyo, mstari wa 12, basi hivyo Bwana akaubariki huo mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo wake. Naye alikuwa na kondoo 10,000 na ngamia 6,000 na jozi za ng'ombe 1,000 na punda 1,000. Haleluya, haleluya. Nami nakutamkia usiku wa leo ukawe na kondoo 1,000. Haleluya. Ukawe na ngamia 1,000. Haleluya. Ukawe na jozi za ng'ombe 1,000. Haleluya. Unaweza naposema haya maneno nasema ng'ombe, mbuzi, nini, lakini zibadilishe ziwe in terms of money, ziwe katika mfumo wa fedha. Ndicho Bwana atakachokubariki katika jina la Yesu. Haleluya.